Ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna makanisa au kuna manabii ambao ukiona haya mambo yanafanyika katika hayo makanisa, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba upo katika kanisa ambalo sio sahihi, na pia hilo kanisa ni kanisa ambalo linamwabudu Mungu ambaye sio Mungu ambaye tunamjua sisi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba lengo la hii video ni kuweza kuelimisha watu ambao wanamtafuta Mungu, hususan Waafrika wengi wanapenda sana kumtafuta Mungu au kutafutiwa na Mungu pasipo wao kumtafuta. Kwa hiyo hii ndio inasababisha baadhi ya watu waweze kujikuta na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba lengo la hii video ni kuweza kukufungua na kuweza kukuonesha baadhi ya vitu ambavyo huwa vinafanyika katika nyuma ya pazia baadhi ya makanisa ambayo yanajifanya yanamtumia Mungu wa kweli ili hali yanatumia Mungu feki au yanafanya mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba lengo la hii video ni kuweza kuonyesha makanisa ambayo sio sahihi kuweza kuyaamini, na pia endapo ukiona hayo makanisa yanafanya hivyo vitu, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba upo katika kanisa ambalo sio sahihi. Jambo la kwanza, linatumia Mungu ambaye sio wa kweli. Kuna makanisa ambayo utaona kwamba wanamwabudu mchungaji pasipo kumwamini Mungu. Unapoona hilo kanisa lipo katika huo mfumo, basi tambua kwamba hilo kanisa sio sahihi. Yaani waumini hawamwamini Mungu ambaye anasema kwenye Biblia, bali wanamwamini Mungu ambaye yule mtu anamwabudu. Yaani mfano unakuta ni mchungaji fulani, basi waumini wanapokuwa wanaomba, wanaomba kwa kupitia jina la huyo mchungaji. Kama upo katika hilo kanisa, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba hilo kanisa sio sahihi, na ni vyema sana kuweza kutoka katika hilo kanisa, kwa sababu upo katika sehemu ambayo sio sahihi kuwepo, au ni kanisa ambalo linaabudu mizimu ili hali linafanya kama linamwabudu Mungu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama upo katika kanisa hilo, basi ni vyema zaidi kuweza kutoka katika hilo kanisa. Na pia kanisa ambalo muda wote linafanya miujiza, ifahamike wazi kwamba Yesu hakuwa anafanya miujiza kila wakati, na pia sio kwamba Yesu alivyokuwa anaombea kila mmoja basi alikuwa anafunguka pale pale. Lakini kwa sasa hivi unaona kwamba makanisa mengi yanapenda kufanya miujiza pasipo mtu au watu kutafuta Mungu. Kwa hiyo hali hiyo, unapoona hilo kanisa muda wote linafanya miujiza, muda wote linaonekana kwamba lenyewe ndo linahubiri watu, basi fahamu kwamba hilo kanisa sio kanisa sahihi, na pia ni kanisa ambalo linaweza kuletea matatizo hapo baadaye, kwa sababu tufahamu kwamba kuna wachungaji ambao wanafanya miujiza kwa njia ya giza ili mradi aweze kupata watu na kuwapeleka kuzimu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba endapo ukiona hilo kanisa muda wote linafanya mambo ya miujiza pasipo kumtafuta Mungu, basi kufahamu kwamba upo katika kanisa ambalo sio sahihi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna makanisa mengi ambayo yanatumia nguvu za giza ili mradi liweze kupata watu wengi kwa sababu ya lengo la wao binafsi. Na pia kuna miujiza ya kufanya feki. Mfano unakuta mtu au wachungaji au manabii wanawalipa watu katika sehemu mbalimbali, alafu wanaonekana kwamba wamekuja katika hilo kanisa, kama walikuwa ni wagumba basi wataweza kuzungumza, au kama walikuwa wamevimba wataweza kuzungumza. Lakini yote kwa yote ni kutengeneza miujiza feki ili mradi huyo mchungaji aweze kupata watu. Kwa hiyo endapo ukiona kanisa fulani muda wote linazungumza mambo ya miujiza, fahamu kwamba ni sehemu mojawapo ya uongo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kukwepa hilo kanisa, kwa sababu sio kanisa sahihi, kwa sababu Mungu ndiye anafanya miujiza, sio nabii au mchungaji anayefanya miujiza. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kama upo katika kanisa muda wote linaamini katika swala la miujiza, basi fahamu kwamba upo katika kanisa ambalo sio sahihi, na ni kanisa ambalo linafanya kufanya promotion ya kuonekana kwamba ndio kanisa kubwa, lakini halimtafuti Mungu wa kweli. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba endapo kama utaliona hilo kanisa lako haupo katika kanisa au umeenda katika kanisa fulani, unaona miujiza ndio imepewa kipaumbele, basi tambua kwamba upo katika kanisa ambalo sio sahihi, kanisa ambalo halifundishi ukweli wa Mungu. Kuna makanisa mengi ambayo hayafundishi ukweli wa Mungu. Ukweli wa Mungu ni ile hali ambayo mchungaji au nabii anazungumzia kuacha dhambi. Mfano kuna watu wanaingia kanisani wakiwa wamevaa vimini, wakiwa wamevaa suruali, lakini unakuta mchungaji hauzungumzi chochote. Na itambulike wazi kwamba kanisa ni sehemu takatifu. Mwanamke anapoingia kanisa na suruali au na vimini, ni vizuri zaidi kutambua kwamba ataenda kuwatoa watu hususan wanaume katika uwepo wa Mungu, kwa sababu tutambue wazi kwamba wanaume wana tamaa na wanawake. Kwa hiyo unapoona kanisa fulani Zungumzii kuacha dhambi hususan katika swala la kuomba, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba upo katika kanisa ambalo sio sahihi na ni kanisa ambalo lengo lao kubwa ni kutafuta umaarufu pasipo kuambia watu waweze kuacha dhambi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama upo katika hilo kanisa na mchungaji azungumzie hicho kitu, basi fahamu kwamba upo katika kanisa ambalo sio sahihi na ni kanisa ambalo linaamini mambo ambayo sio sahihi katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hayo makanisa yapo mengi ambayo hayafati misingi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama upo katika hilo kanisa au nabii yako, nabii au mchungaji wako yupo katika imani hizo ambazo nimeweza kuzungumza, basi tambua kwamba huyo mchungaji wako au nabii wako hayupo katika uwepo wa Mungu, bali yupo katika uwepo wa kujitafutia manufaa yake binafsi pasipo kutafuta roho za watu, kwa sababu tunafahamu kwamba watu wengi wanaenda makanisani ili mradi waweze kupata uponyaji au ili mradi waweze kupata manufaa ya kwenda mbinguni. Lakini kama upo katika kanisa ambalo linafanya haya mambo, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba endapo kama ukifa basi unaenda moja kwa moja jehanamu, kwa sababu ni vizuri zaidi kutambua kwamba mchungaji au kipofu na kipofu hawezi kuongozana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba mchungaji au nabii endapo kama atakuwa kipofu basi hawezi kukuongoza, na atakuongoza kama yupo kipofu basi lengo lake anataka aweze kujipatia manufaa fulani kupitia wewe hapo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hayo ni baadhi ya vitu ambavyo nimeweza kuvizungumza, na pia ni katika swala la kuomba kwa maji ya upako. Kuomba kwa maji ya upako hii imeweza kuwafanya watu waweze kutumikia uganga pasipo wao kujijua, kwa sababu tufahamu kwamba watu wengi hususan wamama, mara nyingi 90% ya wamama wengi wanaamini sana mambo ya uganga. Kwa hiyo hali hiyo ni watu ambao wamejikuta asilimia kubwa wakienda kwa wachungaji wa aina hiyo, kwa sababu wakiamini kwamba hawawezi kujiombea wao ili waweze kupona. Kwa hiyo wanajikuta wakitumia maji kwa sababu hawawezi kumuita Mungu wao. Kwa hiyo wanatumia miujiza ya maji ya upako kwa sababu ya kutaka maendeleo fulani au ya kutaka manufaa ya jambo fulani. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kwamba kama upo katika kanisa hilo, basi ni vizuri zaidi kutambua kwamba utakuwa umeenda kwa mganga au mtu au nabii ambaye anatumia mfano mchanga au mambo mbalimbali ambayo yanaendana na hayo. Fahamu kabisa kwamba upo katika kanisa ambalo linaamini sana mambo ya ushirikina kuliko kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua kwamba kama unamtafuta Mungu wa kweli, basi ni vizuri zaidi kuepukana na mambo ambayo baadhi ya makanisa yanayafanya. Na lengo la video hii ni kuweza kukufanisha au kukufungulia wazi ili uweze kutambua kwamba kuna makanisa ambayo sio sahihi na ni makanisa ambayo lengo lao kubwa ni kuweza kujinufaisha katika swala la kupata kipato au katika swala la kuwapeleka watu kuzimu, ili mradi tu au wachungaji waweze kujinufaisha wao wenyewe, kwa sababu ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna watu ambao wamejipeleka kuzimu ili mradi waweze kupata manufaa hususan ya kiuchumi, hususan ya kuwa maarufu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii video nimeweza kufanya ili watu wengi waweze kutambua kwamba ni makanisa gani ambayo sio sahihi ili waweze kuyatoka, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika katika makanisa, na lengo kubwa ambalo huwa linafanya katika haya makanisa huwa wanashika roho kwanza. Unapoingia katika hilo kanisa, mara nyingi watu wengi wanakuwa wabishi, kwa sababu roho zao zinakuwa zimeshapelekwa kuzimu, na pia fikra zao zinakuwa hazipo ndani yao, bali zinamwamini nabii. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hayo sio makanisa sahihi.